Jumatatu ya Februari 6 mwaka 2023. Hujambo mwanamichezo, karibu sana. Huu ni ule wakati wetu wa kuzungumza zile taarifa mbalimbali za kimichezo, na kubwa zaidi tukitazama zile zilizoandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo, tukitazama juu ya yale ambayo wahariri wa habari za michezo wameamka nayo kwa siku hii ya leo. Kumbuka tayari ligi kuu ya NBC Tanzania Bara imeendelea weekend iliyomalizika, lakini wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wake wa kimataifa wa kirafiki ambao wametoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka kule nchini Sudani. Wahariri wa habari za michezo wameamka na habari gani kubwa ambazo wamezipa kipaumbele hususan baada ya mechi za weekend, lakini vile vile kuelekea kwenye michuano ya CAF ambayo weekend hii inayofuata mbilinge mbilinge hizo zitakwenda kuanza. Naitwa Alhaji Zuberi Mpota, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Karibu tutazame zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimepewa kipaumbele kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo. Na tazama gazeti la Mwanasport kama ambavyo unatazama ukurasa wake wa mbele ikiwa limepambwa na picha tofauti tofauti ikiwemo kutokea wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kubwa zaidi ni Chama aingia kwenye mfumo. Brazil afichua siri asema sasa kazi. Brazil afichua siri asema sasa kazi. Na katika habari picha hapa anaonekana mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama pamoja na kocha wake Roberto Alveira Robertinho. Na matokeo ya mechi ya kirafiki ya jana, sare ya bao 1-1 Simba dhidi ya Al Hilal. Na kuna ratiba hapa ya ligi ya mabingwa, AS Horoya dhidi ya Simba Jumamosi kule nchini Guinea. Wakati EPL Jumatano ni Manchester United dhidi ya Leeds saa 5 usiku pale Old Trafford. Aziz Ki Mayele wampa jeuri Nabi kutua Tunisia kwa jeuri, BMW3 miezi miwili nje, miezi miwili. Hii ni kombe la shirikisho, US Monastir dhidi ya Yanga Jumapili kule nchini Tunisia. Aziz Ki Mayele wampa jeuri Nabi kutua Tunisia kwa jeuri. Wakati huo huo Bernard Morrison BMW3 nje miezi miwili. Namungo ya kubali yaishe, kisa nini? Pata nakala ya gazeti hili la Mwanasport. Shishimbi yupo sana. Arsenal ngoma nzito EPL, vita Championship si mchezo. Wakati Dickson Kibwana wana ligi yao, walinzi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Mlinzi wa kati Dickson Job pamoja na mlinzi wa pembeni Kibwana Ali Shomari wana ligi yao hususan kwenye kupachika mabao ndani ya kikosi hicho. Simba yaiwahi Horoya. Wakati kwenye matokeo ya NBC Premier League, Ihefu walishinda magoli 2-0 dhidi ya Mbeya City, wakati Ruvu Shooting na wenyewe wakimtunika KMC magoli 2-1. Hivi ndivyo ambavyo linaonekana na kusomeka gazeti la Mwanaspoti kwa siku hii ya leo ya Februari 6 mwaka 2023, na zile zote kubwa ambazo zimepewa kipaumbele kupitia gazeti hili kwa siku hii ya leo. Baada ya kulitazama na kusoma gazeti la Mwanaspoti, nitazame yaliyoandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion kama ambavyo unashuhudia hivi kwenye ukurasa wake wa mbele. Nabi awakwepa Waarabu Bongo. Nabi awakwepa Waarabu Bongo. Watu wa da kimya kimya wamfuata uwanjani, mwenyewe amtumia Aziz Ki. Watu wa da kimya kimya wamfuata uwanjani, mwenyewe amtumia Aziz Ki. Amemtumia Aziz Ki kwa namna gani? Gazeti hili la Champion lina taarifa zaidi. Morrison yamkuta aondolewa Yanga. Morrison yamkuta aondolewa Yanga. Saido Chama wampa jeuri Robertinho CAF. Saido Chama wampa jeuri Robertinho CAF. Atamba kutoboa Afrika kuonyesha ukubwa wao kimataifa. Atamba kutoboa Afrika kuonyesha ukubwa wao kimataifa. Baleke atengenezewa pacha ya mabao Simba. Baleke atengenezewa pacha ya mabao Simba. Wakati taarifa nyingine, Simba yaimaliza Horoya kimafia. Simba yaimaliza Horoya kimafia. Ndivyo ambavyo linasomeka gazeti la Champion kwenye ukurasa wake wa mbele kwa siku hii ya leo. Na kama ambavyo natazama, habari kubwa ni namna ambavyo maandalizi ya kuelekea kwenye michuano ya kimataifa kwa vilabu vyetu hivi Simba na Yanga, ambao weekend hii vitakuwa na mbilinge mbilinge ugenini kwenye nchi za watu huko kuonyesha kile ambacho wamejiandaa nacho. Nikimalizana na gazeti la Champion, nitazame gazeti la Msimbazi limeandika zipi kubwa kutokea kule mitaa ya Msimbazi. Wenyewe wanasema Mo Dewji amwaga mkwanja wa CAF. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Ashindwa kuvumilia, Brazil apewa mbinu za kimafia CAF. Simba Al Hilal aise mbungi limepigwa.
Simba Al Hilali aise mbungi limepigwa. Simba yapata jeuri mpya, yatamba kutoa mataji makubwa. Mabosi Simba watoa tamko zito. Na katika matukio hapa anaonekana matukio ya goli 1-1 baina ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Hilali. Ushindi tu Samba Loketo ya Brazil ya Kolea. Saido mchezaji bora ise. Wakati do Kapombe Shaba waifanya Yanga kitu kibaya. Kapombe Shaba waifanya Yanga kitu mbaya namna hiyo. Wakati CR7 no CR1 Ronaldo afunga bao la kwanza Saudia. Ronaldo afunga bao la kwanza Saudia. Habari ambazo zimepewa kipaumbele kupitia gazeti hili la Msimbazi, gazeti ambazo taarifa zake ni mahususi kutokea kule mtaa ya Msimbazi, kwa maana maalum kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati hili ni Jangwani, ukitoka Simba unakwenda Jangwani, na kama ambavyo unashuhudia hivi taarifa kutokea Dar es Salaam Young Africans. Na katika habari picha hapa anaonekana nyota wa Kongomani wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, namuona hapa kinara wa mabao Fiston Kalala Mayele, Juma Shabani mlinzi wa kulia, pamoja na winga Teleza Jesus Moloko wakiwa wanaonekana katika picha ya pamoja. Wakati wanasema imeisha hiyo, Yanga yawapoteza wa Tunisia. Kachero Mtunis awahakikishia kila kitu fresh. Kachero Mtunisia awahakikishia kila kitu kiko fresh. Na hapa inaonekana Yanga itafikia hapa katika hoteli ya El Mordad Palace jijini Tunis. Wakati kishindo cha Yanga chatua jijini Tunis, kishindo cha Yanga chatua jijini Tunis. Kigogo Yanga apigwa chini, kigogo Yanga apigwa chini. Wakati Klopp amtetea Mo Salah, Klopp amtetea Mo Salah. Abu Talib Msheri huyo Tunisia. Ni taarifa ya mlinda mlango wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Abu Talib Msheri, ambaye yeye taarifa zinaeleza kwamba atasafiri na timu kwenda kule Tunisia, lakini kwa matibabu baada ya jeraha ambayo yuko nalo. Taarifa kutokea kule kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo, ama zile za kimichezo ambazo zimeandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo, hususan zile kurasa za mbele kama ambavyo tumetazama. Na baada ya kushuhudia hivyo basi tuzungumze na wenyewe wasomaji wa magazeti, kipi ambacho kimewavutia kwa siku hii ya leo na ni nini ambacho wanaona kinaweza kuwa mwanga kuelekea kwenye weekend hii ya michuano ya kimataifa ambayo mnyama Simba Lunyasi atakuwa vitani kule nchini Guinea, wakati Dar es Salaam Young Africans ni yeye atakuwa kule nchini Tunisia kwa shughuli mbalimbali. Kubwa zaidi ni kwenda kuumana dhidi ya US Monastir katika mbilinge mbilinge za hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. E bana, vipi?
Poa.
Shwari kama kawaida. Unaitwa nani mwanangu?
Kama kawaida. Naitwa Tieni Boy.
Bana wewe kama umepoa poa hivi mwanangu, nini shida? Au hali ya hewa? Hamna.
Hamna, kawaida tu.
Shabiki wa timu gani mwanangu?
Mimi wekundu wa Msimbazi.
Ah, we mnyama. Bana, habari gani kubwa imekuvutia hapa?
Habari kubwa ni mechi ya jana ya kirafiki.
Ah, jana kirafiki.
Ndio.
Imekuvutia kinamna gani yani habari yake?
Jana kocha ameamua kubadilisha vikosi jana kwa sababu ni friend mechi, ana mechi baadaye hapo ya kigeni ya kimataifa, akaona asitumie wachezaji wa muhimu kwa sababu watapata majeraha.
Kwa namna ambavyo umeshuhudia wachezaji ambao walikuwa hawapewi nafasi, umeonaje kiwango chao?
Kiwango chao kinaridhisha kwa sababu amesajiliwa kuja kuitumikia Msimbazi, nao ni wachezaji pia nao wanafaa kutumika.
Matumaini yako ni kwamba hata kikosekana wala kikosi cha kwanza hao wengine mbungi linapigwa
Kawaida kabisa linapigwa tena unapatikana.
na ushindi unapatikana. Maana yake ujue Al Hilal walikuwa kama wanakuja tu, walifanya kama uwanja umeinama hivi.
Kawaida tu kaka, mechi za kirafiki haina shida, wale ni ndugu zetu yani.
Haina shida. Ah, hamna wasiwasi nao. Matumaini yako vipi weekend hii mnakwenda Guinea kule kwenda kunyoshana na Horoya, mnawaonaje Horoya?
Horoya ni timu sawa, ni kama timu zingine. Yes. Hii michuano tuna perform. Labda timu ya kunisumbua hapa labda ni Raja.
Raja Casablanca.
Kabisa.
Lakini hizi zingine hizi mwanangu najiamini sana.
Hapana.
Nini siri ya kujiamini huku?
Sana. Msimbazi mwanangu.
Ah, Msimbazi kila kitu kipo.
Kipo.
Hamna wasiwasi yani kila kitu kinapatikana.
Hamna shida. Mo Dewji yupo, tajiri hilo.
Sasa tajiri kwani anaingia uwanjani shehe?
Baba Simane hizo ndo zinaleta wachezaji, yes.
Ah, hela. Hela hizo.
Yeah. Ndo kama wananchi hawa hapa babake, mzuka upo na hela ipo.
Akisema bwana kuna mzigo hapa.
Nadhania bila hela mchezaji anaenda wapi mjomba?
Ah, Hela iwepo.
Na mpunga uwepo, wachezaji wanajituma.
Au sio?
Okay.
Nakubali mwana, zungumza na msela hapa bana. Vipi ndugu yangu?
Ah, poa, inakuwaje?
Shwari.
Fresh.
Unaitwa nani mwana?
Naitwa Idi.
Bana, wewe shabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa mnyama.
Wa mnyama. Ah, shabiki wa mnyama leo hapa.
Yeah.
Bana, habari gani kubwa hapa imekuvutia?
Ah, hiyo Chama ingia kwenye mfumo.
Ah, kwa nini tena? Msimkubaliana mwalimu ndio aingie kwenye mfumo wa Chama au?
Ah, hapana. Unajua tunavyosema Chama ameingia kwenye mfumo kwa maana ya kocha ni mpya.
Eh. Sawa sawa.
Kocha anavyokuja mpya maanake anakuja na formation zake katika timu. Tumeona game ya kwanza alivyocheza dhidi ya Mbeya City alitolewa. Ikaonekana kwamba haingii kwenye mfumo wake kwa sababu ya slow motion yake, the way anavyocheza.
Sawa sawa.
So this time tunaona jinsi anavyocheza kwenye hizi game mbili, Singida United pamoja na Al Hilal, amecheza vizuri sana. Kwa hiyo tunaamini tayari kashaingia kwenye mfumo.
Kwenye mfumo wa mwalimu.
Yeah.
Vipi ukimwangalia Chama huyu aliyoingia kwenye mfumo wa mwalimu Robertinho na Chama wa zamani?
Chama ni yule yule, hajawahi kubadilika. Chama ni yule yule tunamjua, mimi na wewe tunamjua Chama hajawahi kubadilika.
Nimeona kama kuna kasi imeongezeka. Sasa hizi Chama kama ana mbio hivi, au wewe hujaligundua hilo?
Kasi nategemeana na wachezaji anaocheza nao kwenye timu.
Sawa sawa.
Unamzungumzia Pape Ousmane Sakho, unamzungumzia mtu kama Mzamiru Yassin, unamzungumzia zile Saido Ntibazonkiza, zile fullback mbili,
Saido, Shomari na
kushoto Zimbwe, kulia Shomari. Lazima nawe ucheze kwa spidi, sawa, uwezi ukacheza slow.
kwa hiyo kwa maana hiyo sasa matumaini ya Chama nyie yamerudi pale pale.
Kama kawaida yani, kama kawaida.
Vipi lakini Jumamosi hivi mzigo mnaingia vitani, unaonaje mechi hii? Unaiwaza wewe, unaifikiriaje mechi hii? Maana yake ni ya ugenini.
Mechi za klabu bingwa siku zote kwanza tunampa advantage mtu ambaye yuko nyumbani. Sawa, tunajua soka letu la Kiafrika. Mtu ambaye yuko nyumbani anakuwa na advantage kubwa, lakini Simba ni Simba bro. Na hisi umeona kwenye mechi mbili za kufuzu, ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya pili tumecheza na Diagosto, tumekuja kucheza na Nyasa Big Bullet. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunajua mbinu za kwenda nazo. Ingawa Horoya ni timu kubwa, tunajua timu kubwa, lakini tunaiheshimu pia. Lakini hata nao wanatuheshimu sisi. Sio kana kwamba watuogope, wanatujua kwamba kuna Simba, Simba ni timu kubwa this time. So tutajipanga, tutajua tunaingiaje. Hatuwezi kusema tunaenda kushinda, no. Kwa sababu wale wako nyumbani na sisi tunaenda ugenini. So tunawapa wao kwanza advantage kama wanaweza kashinda, lakini wajue Simba ni timu kubwa.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba lengo mama ambalo mnakwenda nalo kwanza kuitafuta sare.
Yeah, ni kitu cha kwanza ni sare kwa sababu tunaenda away. Away ni sare. Tukitoa sare kule maana yake tuna alama moja.
Sawa.
Sawa, unajua kwa Mkapa shughuli yake. Alama 9 ziko pale pale mzee.
Hivi bado iko pale pale. Alama 9 atoki mtu kwa Mkapa.
9 ziko pale pale. 9 ziko pale pale. Simba ni Simba ikiwa kwa Mkapa, alama 9 ziko pale pale.
Bana poa poa ndugu yangu.
Haina no.
Bana, hivi ndivyo ambavyo wanazungumza wenyewe wasomaji wa magazeti, wanatupa maoni yao kuelekea kwenye mechi za kimataifa, lakini vivyo hivyo kuangalia namna ambavyo wanavutiwa na zile taarifa mbalimbali za kimichezo, hususan zile zilizotokea weekend iliyomalizika jana. Kubwa zaidi, tusubiri wiki hii mbilinge mbilinge za michuano ya kimataifa ambayo inakwenda kuanza Jumamosi, Mnyama Simba vitani, wakati Jumapili Dar es Salaam Young Africans na yeye anaingia vitani, hususan ni kule ugenini ambako anakwenda kucheza. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Endelea kusalia nasi, kubwa zaidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo unaweza kutupata. YouTube tunapatikana kama Ayoma Media, wakati Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni Ayoma TV TZ. Asante